Tushikamane, tuvune kikubwa mbeleni kuliko kulumbana juu ya kidogo kilichopo sasa. Simba oye! Nitoe salamu kidogo kwa Yanga. Simba oye! This is Nianze na pole kwa mvua zinazoendelea pale Dar es Salaam. Tunawaombea kwa Mungu wenzetu wa Yanga wanusuruke na mvua hizi. Raha ya sisi Simba ni kuwepo wa Yanga. Tunawahitaji sana Yanga ili kuendelea kutuchangamsha na kutusindikiza kwenye ligi kuelekea kwenye ubingwa. Simba oye! Tuna kila sababu ya kuwaombea mema Yanga. Sisi wana Simba tutafanya kila linalowezekana kuhakikisha kuwa Yanga inabaki imara. Tunatamani pia Yanga nao wafanye mageuzi ili tuweze kuwa katika daraja moja huko tuendako. Haitapendeza ikiwa Simba itakuwa klabu kubwa na ina ubora wa kimataifa, alafu Yanga itabaki kuwa klabu bora wa kitaifa. Huko mbele tunaweza kulazimika kutafakari namna ya kusaidia Yanga nayo isonge mbele, walao angalau itukaribie kidogo. Maana ukiwa unapata maendeleo wewe tu, wakati jirani yako hali yake inazidi kuwa mbaya, ataishia kukuhujumu na kukuroga. Simba we! This is. Hata hivyo, nitumie fursa hii kuwapongeza Wanayanga kwa kufanya usajili mzuri msimu huu na kuonyesha matumaini ya kutoa ushindani. Lakini sisi tunataka ushindani 11 kwa 11, isizidi zaidi ya hiyo. Sisi tunawatakia kila laheri na kuwashauri wawe na malengo makubwa kuliko kufikiria kutoa draw na Simba. Soka la Tanzania haliwezi kwenda mbali kwa kuwa na timu zinazofikiria kutoa draw na Simba au kubahatisha kuifunga Simba au kuikamia Simba. Hili la mwisho nimelisema kwa uchungu kidogo. Tabia ya rushwa michezoni, kununua waamuzi na hujuma haziwezi kubadili soka letu kuwa bora. Mageuzi katika mifumo ya uendeshaji wa klabu zetu ndio jawabu. Klabu zetu lazima zizaliwe upya kama inavyofanya Simba ili soka letu liende mbele na soka la Tanzania.